Karibu tena katika kipindi chetu cha Chemistry Practical. Nikukaribishe kwa mara ya kwanza kabisa, kama wewe ni mara ya kwanza unatembelea kipindi hiki katika Skills Path Networks, nikuombe uweze kusubscribe. Hapo nyuma tumezungumzia mambo mengi sana ambayo ni muhimu sana katika ufundishaji wa practical, na kabla ya somo hili tumezungumzia preparation of standard solution liquid compound form, kwa mfano HCl, sulfuric acid, yote hayo tumeyaweka sawa. Sasa leo nakuletea how to prepare standard solution ambayo iko katika solid form. Tuwe pamoja tuweze kutizama ni kwa namna gani na unaweza kuandaa kwa uzuri kabisa bila shida yoyote. Solid compound tunajua lazima pia na yenyewe ina specification ambazo lazima uzitumie. Kwa mfano sodium hydroxide, sodium carbonate na succinic acid, oxalic acid, zote zile zinakuwa na ni solid form. Mara nyingi pia reagents zinakuwa katika solid form. Sasa leo tutatumia mfano wa sodium carbonate. Tumia sodium carbonate. Sodium carbonate inakuwa iko hivi. Hii ni product ambayo ipo, lakini zipo product nyingine ambazo zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo ni mojawapo ya compound ambayo inakuwa katika solid form. Unavyotizama hapa inakuwa katika solid form. Sasa unawezaje kuandaa solution ya watu 20, ya watu hata 100, lakini wote wakaweza kutosha? Kitu ambacho inabidi uzingatie ni tofauti na maandalizi ya liquid form au solution. Ili uweze kuandaa solid compound lazima uwe unajua unaandaa molality kiasi gani. Sisi tutaenda kuandaa ya 0.1 molality, lakini pia katika lita moja, lita moja na 1 lita. Kwa maana lita moja tunaandaa, let's say hii ni mfano, lakini unaweza ukawa na wanafunzi wengi ambao unaweza ukawaandalia solution hiyo. Kwa mfano una wanafunzi 50, kila mwanafunzi unataka apate mils 150. Una wanafunzi 50, unataka kila mwanafunzi aweze kupata mils 150 za sodium carbonate solution. Utakachokifanya ili uweze kujua lita ngapi unaenda kuziandaa, utachukua kila ambacho unataka kila mmoja aweze kupata ambao ni 150, utazidisha na idadi yao ambao ni wanafunzi 50. Actually utaandaa mils 7,500 ambazo ni lita 7.5. Kwa hiyo mimi nikitaka lita moja, na maana kama lita moja, na maana ninakuwa na wanafunzi kama ni 150, na maana kama ni lita moja kugawa kwa 150 nitakuwa na wanafunzi karibia wanafunzi 7 ndio watatumia solution ya namna hiyo. Lakini tuachane na hiyo, twende katika maandalizi. Formula ambayo tunatumia ni formula ni molar mass, ni molality ambayo unaenda kuiandaa times volume times molar mass, na hii ni formula tosha kabisa ambayo inakupelekea uweze kupata kile ambacho unaenda kukidissolve, kwa maana kwamba ni tunatafuta masi ambayo tutaenda kudissolve katika lita moja ili tuweze kutengeneza 0.1. Kwa maana hiyo, kama ni molality ambayo nataka nitengeneze 0.1 times volume, volume yangu ni lita moja ambayo ni 1 decimeter cubic au 1 liter. Lakini molar mass naitoa hapa ambayo inakuwa ni 105.99. Ni muhimu sana, ambayo ni times 105.99. Actually nikizidisha hapo inakuwa ni 0.1 times 105.99 inakuwa ni 10.6. Actually mass ambayo utaipata hapa, nakuwa natafuta mass ambayo inaweza kudissolve ambayo inakuwa ni 10.6 gram. Kwa hiyo hii hapa gramu nitaenda katika measuring scale, nitapima 10.6, nitaenda kudissolve katika maji. Hatimaye ile solution ambayo nimedissolve naongeza maji ili niweze kufikisha lita 1. Kama unaandaa lita 7.5, ina maana utazidisha 7.5 hapa. Kama unaandaa lita 1 inaonyesha kwamba molar mass, molality times volume times molar mass, unachukua 0.1 times 7.5 times 105.99. Kwa hiyo utapata jibu exactly 0.1 times 7.5 lita, alafu utazidisha na 10 105.99, actually utapata grams 79.5. Hapo utapata 79.5 gram. Kwa hiyo hizi utadissolve katika 1 liter, na kwa njia hiyo ni nyepesi sana utaweza kutumia kuandaa solution yoyote ambayo inatokana na compound ambayo ni solid form. Naimani kupitia formula hii umejifunza kitu ambacho ulikuwa unajiuliza au ulikuwa unapata shida au rafiki yako alikuwa anakuuliza sana kwamba nawezaje kuandaa hivi, na hii inatokana katika mitihani ambayo ni mikubwa ya NECTA, watu wanapata changamoto kama hii. Na naomba tuishie hapa, tutakutana katika somo lingine ambalo tutapata kitu ambacho kinaweza kutusaidia kuyafikia matokeo mazuri ya chemistry practical. Nakushukuru sana, usisahau kusubscribe, lakini mwisho utaniandikia comment kuhusu somo hili ambalo nimekuletea hapa. Karibu sana, tuwe pamoja ndani ya channel hii. Asante sana.